Eh?
Mwaka ndo huu.
Okay.
Lakini while we were away, baba akaenda Addis akarudi hivyo hivyo.
Saizi anatulia Dubai kidogo.
Lazima atulize, apige moyo pasi kidogo, lakini ndo hivyo. Tutamsubiri sana kwa hamu na mengi mengine yashafanyika, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Nchi bado ni ile ile, watu ni wale wale. Naam.
Hapo kwa kusema kwamba tunamsubiri sana, tutaingia pale kwa kama wakili, labda tujue mnasubiri aje afanye nini, atulie tu kama Mkenya mzalendo, maanake hapo mapendekezo mengi ambayo tu yanajitokeza kuhusiana na kile ambacho wanataka Raila afanye. Ama tuende pale direct tu, tayari hapo mapendekezo kwamba sasa kutekelezwa ile NADCO report ambayo ilikuwa inapendekeza kwamba kuwe na afisi ya waziri mkuu hapa nchini Kenya na afisi zingine pia kama opposition leader na zinginezo. Labda kidogo tusaidie kuchanganua swala hili wakili, kwako wewe tathmini yako kwamba Raila wengi wamemtaja kama statesman, ndio alikwenda akajaribu lakini hajafaulu, amejaribu urais na kadhalika. Kwa sasa nafasi ipi ambayo inamtoshea Raila Odinga hapa nchini? Arejee atengezewe kiti hicho cha prime minister, ama wewe ungeweza kumadvise vipi? Maanake umesema kwamba mnasubiri arejee hapa nchini.
Naam, wajua dunia hii imeumbwa na itikadi zake ambazo sisi wote wanadamu lazima tuzifuate. Kwa hivyo kuna ile tunaita kiashiria cha kisiasa ambao ni political symbolism. Ukiangalia tabia za US kwa uchaguzi uliopita, Trump alilokuwa yuasema hata kabla hajachaguliwa ilikuwa inafuata, akiwaambia bunge ama ile Senate isipitishe miswada fulani, haitapitisha kwa sababu ya personality ile ya Trump mpaka akaingia katika urais kwa hatamu ya pili. Vile vile nchi nyingi zinafuata viongozi wao kulingana na wale viongozi vile walivyojiweka kwa ushawishi wao katika jamii. Kwa hivyo katika jamii yote lazima kutakuwa na mtu mwenye ushawishi zaidi kuliko wengine. Na ni tabia na mienendo za mtu alivyoshirikiana kujishirikisha katika jamii kwa muda wote huo, akiwa labda ni mtetezi, akiwa labda yeye ndiye ana mapato ya juu akilisha jamii, na sababu tofauti tofauti zipo. Wengine anazirithi ushawishi wao anaurithi kutoka kwa wazazi wake ama ile familia yao ambao iko katika uongozi. Hivyo basi tukimwangalia hadhi na nafasi ya ushawishi ya Raila Odinga ni kwamba ana ushawishi mkubwa hapa nchini, hata kama hutompigia kura, lakini utatambua ushawishi wake. Pili ni kwamba katika ushawishi wake kuna tathmini mbili. Ya kwanza ni kwamba amejifikisha pale kwa sababu ya bidii yake na ubahiri wake wa kuweza kuwa ana ueledi wa siasa na kuielewa vizuri. Wengine wakasema kwamba usipomtuliza na kumpa kazi ya kufanya na kumshirikisha, atakuwa na usumbufu fulani kwa wale ambao wako katika uongozi. Hayo yote yanawiana ya kwamba ni lazima kuwe na nafasi ama nyadhifa ambayo utampatia yenye kitambulisho katika jamii.